Uganda, Uganda.
Bobi Wine ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi Ssentamu alianza maisha yake kama msanii wa muziki na mwigizaji maarufu nchini Uganda, akiwa anatumia sanaa yake kuelimisha na kuhamasisha mabadiliko katika jamii. Alizaliwa na kukulia katika mtaa wa Kamoke jijini Kampala, na mziki wake uliunganisha reggae, dancehall na afrobeat, jambo lililompa jina la Ghetto President kutokana na uongozi wake kupitia burudani yenye ujumbe. Mwaka 2017 Bobi Wine alijiingiza rasmi katika siasa aliposhinda kiti cha ubunge katika uchaguzi mdogo wa Kyadondo Mashariki na kuanza harakati zake za kupambana na utawala wa Rais Yoweri Museveni. Kwa kasi alijitokeza kama sauti kuu ya upinzani, akipinga vitendo vya serikali na kudai demokrasia, haki za binadamu na uhuru wa kujieleza licha ya kukabiliwa na mateso, vifungo na ghasia. Mnamo Agosti mwaka 2018, Bobi Wine alikamatwa na kuletwa mbele ya mahakama ya kijeshi ambapo alikabiliwa na mashtaka ya kumiliki silaha kinyume cha sheria. Wakili na wafuasi wake walidai kuwa aliteswa vikali na vikosi vya usalama wakati akiwa kizuizini, jambo lililosababisha hasira kubwa na upinzani kutoka kwa jamii ya kimataifa. Kuelekea uchaguzi wa mwaka 2021, polisi wa Uganda walikuwa wakizuia mara kwa mara mikutano ya kampeni ya Bobi Wine, wakidai wasiwasi kuhusu usalama wa umma na kutumia vikosi vikali kudhibiti harakati zake. Wakati mwingine walitumia gesi ya kutoa machozi, risasi za mpira na risasi za moto kuwatawanya wafuasi wake, jambo lililozua lawama kutoka kwa mashirika ya haki za binadamu kwa kutumia nguvu kupindukia na kudhibiti upinzani kisiasa. Bobi Wine anatarajiwa tena kugombea urais mwaka 2026 akikabiliana na Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa zaidi ya miongo mitatu, huku nchi ya Uganda ikijiandaa kuchagua tena wagombea wake rasmi Septemba 23 mwaka 2025. Sauti na msimamo wake unaendelea kuvutia vijana wengi wanaotaka mabadiliko ya kisiasa nchini humo.